Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Ibrahim Juma Ramadhani mwenye umri wa miaka 44 amenusurika kifo kufuatia kuangukiwa na ukuta wa ghorofa kwenye mtaa wa Sugume, kata ya Mwembesongo ya mkoa wa Morogoro. Mwananchi Digital imefika eneo la tukio na kushuhudia wananchi kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto wakishirikiana kumuokoa Ibrahim Juma Ramadhani ambaye aliangukiwa na ukuta sehemu za miguu ya mwili wake. Tumefanikiwa kuzungumza na mashuhuda wa tukio hili ambao nao pia wanazungumza kuhusu tukio lilivyotokea na namna walivyoshirikiana na jeshi la uokoaji kuhakikisha kwamba wanamuokoa akiwa salama.
Jina naitwa Skanga Richard. Nipo zangu machinjoni hapo 88 nafanya biashara. Kwa hiyo katika moja na mbili nimesogea kwenye sheri ya Rolex hapa. Nikakutana na kashikashi ya nani godown limemdondokea mshikaji. Baada ya hapo nikamwambia ndugu yangu, bwana hebu twende pale tusogee ndugu yangu tukaangalie tukio. Tumefika maeneo hayo. Baadaye ndugu yangu akaniambia bwana shuka kwenye boda twende mpaka pale tusogee. Tumesogea pale kwa tumekuta ndugu yetu kakandamizwa na godown. Kandamizwa miguu ila mwili kuanzia kwenye kiuno ipo vizuri. Ila wakati huo akawa anaongea kwamba bwana ndugu yangu mimi naumia, ndugu yangu. Naumia, naomba mnisaidieni. Kwa hiyo tukachukua miti pale, kuna raia baadhi wao wakawa na shauri kwamba tuchukue jeki tunyanyue na jeki ule ukuta. Tukaona jeki hapa tasumbuka sana, tukachukua ile miti tukanyanyua. Kweli pale zimamoto maaskari wakasogea. Wakaja tukasaidiana pale tukamweka kwenye chela. To baada ya muda kidogo tukaenda kumpakia kwenye gari tukaelekea hospitali. Tumetumia miti na nondo baadhi zilikuwepo pale. Tukanyanyua ule ukuta tukamweka ndo tukaelekea maeneo.
Kwa ulivyomuona anaweza kuwa na hatari kwamba amedhurika kwa kiasi kikubwa kiasi kwamba anaweza kupooza.
Kwa muonekano wa mgonjwa kweli kaumia, kaumia sana. Kwa sababu mpaka muda fulani tulipomtoa pale miguu imebadilika kimazingira. Miguu ndio ilikuwa imevimba na yeye mwenyewe katika mazingira alikuwa sio vizuri na haja kubwa ilikuwa imetoka.
Salvatore Melody Kisela, nilikuwa napita kwenye hii barabara ya lami. Wakati napita ili jengo lianza upande wa chini kulianza kudondoka. Wakati linadondoka, ule bwana alikuwa amekaa na begi chini pale. Alipoona huku limedondoka akajaribu kunyanyuka, ila ananyanyuka kwa upande mwingine kule likawa limeshashuka, ndio maana baadaye likaja kamkamata hii miguu. Ndio maana akashindwa kutoka pale, kwa sababu alipoona limeanza kuporomoka huku alijitahidi kukimbia, lakini nao likawa limeshafika, ndio maana limkamata miguu. Alikuwa amekaa chini na begi lake pale.
Na kitu gani kilichoporomoka labda?
Zege ya juu hii, slabu ya juu ilikuwa pembeni imeshikwa na nguzo hizi.
Unafikiri changamoto ilikuwa ni nini mpaka likadondoka kwa haraka haraka unavyoona?
Kwa vile uliona pale, kwa vile na mimi shughuli zangu za kiufundi, mimi naona hii jengo lilikuwa ukiangalia hata ratio haipo vizuri. Nafikiri mmeiona. Ratio yake haipo vizuri. Alafu naonekana hata upana uliojengwa ni sio sahihi. Nguzo hadi nguzo. Ndio imeleta changamoto. Chini ilikuwa iko wazi, lakini inaonekana labda ratio inaonekana sio nzuri, ndio maana umeona imeshindwa kuhimili. Ilipogongwa kenji hapa imeshindwa kuhimili kwa sababu juu kuna watu walikuwa juu wanatoa mbao juu hizi malini juu. Sasa naona walipokuwa wanatoa zile malini kutikisa tena ule mtikisiko na ule yenyewe likaachia. Watu walikuwepo juu, lakini bahati nzuri wale walikuwepo juu hawajahuzurika. Alihuzurika alikuwa amekaa chini hapo.
Jina naitwa Michael Mwagama, ni mkazi wa hapa Morogoro na mimi ni mwenyeji wa hili eneo na ni jirani kabisa na hii eneo ambayo imetokea hili tukio la hii ajali. Mimi nilikuwa natoa ushuhuda kama jirani kwa sababu ni watu ambao tumekabiliana nao kiofisi. Nilikuwa nipo ofisini kwetu upande wa pili ambao tunahusiana na mambo ya magari tunaitwa Tata, ila nilisikia kishindo kizito ambacho kimetokea nje, na nilipotoka kuja kushuhudia nikakuta kwamba ukuta wa ili jengo ambalo linajengwa hapa ni gorofa umeanguka, na nikaona watu wanatoka mbio kukimbia, na mimi ikabidi nihusike katika msafara huo. Ila nilipofika ndo tukamkuta huyu majeruhi ambaye alikuwa kabanwa na ukuta, tayari kashabanwa na ukuta, lakini tukio wakati linaanza mpaka anaangukiwa na ukuta, mimi nilikuwa hilo ndo sijalishuhudia, ila ni mazoea ambayo tumezoea kuona mafundi wanaendelea na shughuli za ujenzi hapa. Kuna muda wanashusha shusha hayo mambao mbao ambayo ndo yameshikilia hizo ukuta na nguzo. Kwa hata tukio lilipokuja kutokea, mimi nimefika tayari limetokea, tukawa tuko kwenye jitihada za kupambana ili kufanya uokozi wa kumuokoa ndugu yetu ambaye kapatwa na majeraha na alokumbwa na hii gharika. Huyu alibanwa kuanzia maeneo ya kiunoni Kushuka chini kuelekea kwenye miguu ndio sehemu kubwa ambayo alipata majeraha ya kubanwa na ukuta.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto mkoa wa Morogoro, Mrakibu Shabani Marugujo, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na hapa anaeleza. Mimi ni Johnson James wa Mwananchi Digital.
Kwa majina anaitwa Mrakibu Shabani Marugujo, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Leo tumepokea wito wa kuwepo kuanguka kwa ukuta katika jengo hili tulilopo sasa hivi hapa, na tulipigiwa simu kupitia namba ya dharura 114. Kwa haraka tuliweza kufika kwenye eneo la tukio na tukaweza kumnasua majeruhi aliyekuwepo kanaswa katika kaangukiwa na ukuta. Kwa majina anaitwa Ibrahim mwenye miaka 44, kabila la ni Mluguru. Kwa hiyo tulifika hapa kwa wakati tukashirikiana na wananchi ambao walikuwa washaanza jitihada zao za awali za kuweza kumnasua na tuweza kumnasua na hatimaye tumempeleka hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Na katika tukio hili tunaendelea kuwasisitiza wananchi wakati wa ujenzi ni kwamba wahakikishe basi wanazingatia taratibu za ujenzi. Taratibu za ujenzi ndizo ambazo zinaweza kuepusha vitu vyote ambavyo vinaweza kuleta changamoto katika ujenzi wa majengo mbalimbali. Sasa hivi kwenye hili jengo huyu majeruhi baada ya kuwa ujenzi ulishafanyika alikuja kwa ajili ya kutoa mambao ambayo yalikuwa yako yameambatana pembeni ya jengo kwa ajili ya kuendelea na taratibu zao zingine za kufanya finishing. Sasa wakati wa utoaji wa zile mbao ndo uwe ukuta uliweza kudondoka na kuweza kumwangukia. Sasa unaweza ukaona kama utoaji wa mbao tu unaweza kusababisha jengo kuweza kudondoka. Hii ni hatari sana. Inamaanisha kwamba zile building codes hazijazingatiwa. Kwa hiyo tunawasisitiza wahandisi wakati wa ujenzi na makandarasi kuhakikisha kwamba basi wanafuata zile maadili yao, zile ethics zao za ujenzi ili kuondoa dhama kama hizi ambazo zinaweza kujitokeza katika maeneo yetu ya kazi. Ukiangalia katika ule mwanguko, ile building collapse, ule mwanguko wa jengo, mwanguko wa ukuta jinsi ulivyokuwa, unaona kabisa ni dhahiri kwamba ni zile kutokuzingatia zile building codes, kwa sababu nondo zenyewe zimechanganywa ambazo zilizopo katika ile jengo. Kwa hiyo unaona kabisa uchanganyaji wa nondo wa milimita 12 na 24 unapoweka kolamu ya jengo, maana yake unaihatarisha hiyo jengo lenyewe unalotaka kulijenga, kwa sababu unabeba mzigo mkubwa mno kuliko kawaida. Kwa hiyo hii chanzo kikubwa ni yeye wakati anaendeleza na utaratibu wao, lakini kutokuwa na stability kubwa ya hili jengo ndio imesababisha jengo hili kuweza ukuta kuweza kudondoka na kuweza kumwangukia. Na majeruhi alipoanguka na ukuta aliumia sehemu ya mguu. Sehemu ya mguu ndio aliumia zaidi na kapata mvunjiko.
Labda kuna madhara gani mengine ambayo yametokea tofauti na huyo?
Madhara mengine tu ni taharuki kwa wananchi wengine. Hii nayo ndio changamoto kubwa ambayo inaweza iliyotokea, kwa sababu ikishakuwa hivi na watu wanaua wanamaki. Kwa hiyo hilo ndio kitu kikubwa kilichotokea. Zaidi ya hapo, mtu mmoja ambaye ndio alikuwa anahusika katika utoaji wa hizi mbao, hakuna mtu mwingine aliweza kupata madhara mengine zaidi ya hapo, kwa sababu hakuna mtu mwingine aliye kwenye hili jengo.